Umenipea, umeni uhai, neema umenipendelea. Sijivuni kwa chochote mimi nilicho, afya.
Vinatupa ufahamu,
Vyote nilivyo navyo.
vinatupa ufahamu, vinatupa uelewa, tumwelewe Mungu, tumjue Mungu.
Inua sauti yako ya shukrani kwa Yesu Kristo.
Tunapomjua Mungu hatutamkosea Mungu. Tunapomfahamu Mungu hatutaziacha njia za Mungu, tutatembea katika njia zake. Amesema alikuwa pamoja naye. Nimeyapenda yale maneno. Amesema hivi, mstari wa 30, ndipo nilipokuwa pamoja naye katika stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahia daima mbele zake. Amen. 22 ndio nilikuwa naitafuta. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia yake. Hebu Bwana awe pamoja nawe katika mwanzo wa njia yako. Mwanangu, Bwana awe pamoja nawe katika mwanzo wa kuchumbia na kuchumbiwa. Awe pamoja nawe. Akiwa pamoja nawe atakupa hekima, atakupa busara, atakupa ufahamu kuwa huyu ndiye mume wa kweli. Atakupa akili, atakupa kujua, hautapotea. Hekima inahitajika katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie Selemani.
Inasema, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nao ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka ya kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alimwambia maneno haya? Na mambo yale usiyoyaomba nitakupa. Hapo juu ukisoma aliomba hekima, Mungu akafurahia. Amen. Alimwambia, alimtokea akamwambia, niombe chochote unachokitaka. Akamwambia naomba hekima. Akamwambia na mambo yale usiyoyaomba nitakupa. Hivi utajisikiaje leo Mungu anazungumza na wewe? Na mambo yale usiyoyaomba nitakupa. Hivi unafikiri ni kitu gani hayo mambo ambayo asiyoyaomba Selemani, Mungu anasema nitakupa? Yaani ni hivi, unajaziwa kila kitu. Hekima. Selemani aliomba hekima. Kumbe hekima ni kitu cha muhimu. Kumbe hekima tunaidharau, lakini ni kitu kinaweza kikakuletea utajiri kama Selemani alivyoletewa utajiri kutoka kwa Mungu. Hekima, unaweza ukawa na hekima, Mungu akakuletea watu wanakuja kukusikiliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nayo ni hekima. Hekima, hata kama huna hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inatufikisha mahali. Uhusiano lazima. Jambo la milioni 200 limenifikirisha kuwa na mahusiano na watu. Fungulia Hagai 2:6 hapo.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba ya hii utukufu asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananipa hekima. Ni msichana mdogo, lakini alikuwa ananijazia hekima. Unajua nilimjibuje? Sina hao watu naowasema, ila namtegemea Mungu na Mungu wangu utamuona. Ndilo neno ameondoka nalo kutoka kwenye kinywa changu. Watu wasemao sina, ila ninaye Mungu, na huyo Mungu wangu atafanya. Umeona hapa amesemaje? Fedha ni mali yangu mimi, sio mwanadamu. Amina. Na utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkuu. Utukufu wa nyumba hii hapa utakuwa mkuu. Lazima utukufu wa Mungu uje. Amina, amina. Tunamwona Selemani jinsi ambavyo Mungu aliweza kumwambia. Anasema 15, naye Selemani akaamka na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote.